Mambo vipi?
Aise, namshukuru Mwenyezi Mungu. Cha kwanza ni kitu hiki, Tanzania tuna amani ya kutosha. Cha pili, mimi mpaka sasa hivi nashangaa mpaka nashindwa kupata jibu. Tangu nizaliwe mimi Taifa Stars inacheza, sijawahi kuona watu wanajaa hivi. Kumbe Tanzania kuna watu. Yaani uwanja wa kwa Mkapa umejaa mpaka na kwa bibi umejaa hapo unavyoona. Yaani hawa viongozi wetu wa serikali, naomba Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi wazidi kuwepo. Serikali ya awamu ya sita imejipanga kutuletea maendeleo ya kisoka. Wewe unaonaje ndugu mwandishi wa habari, nadanganya?
Kabisa kabisa.
Hii ndio serikali ya mama mtukufu, mama anayotuletea amani, kachaguliwa na Mungu. Asanteni sana mheshimiwa wetu. Halafu Jumanne Muliro, kamanda wetu anayotuletea usalama Dar es Salaam, kaweka ulinzi, sioni kibaka, sioni chochote, safi kabisa. Jameni, Tanzania oye! Nataka niwaambieni wa Tanzania, Tanzania hii imebadilika, sio Tanzania ya kipindi cha nyuma. Tunafungwa wanachekwa, sasa hivi tunacheka. Haya, tunaongoza, tumeongoza makundi mpaka robo. Sasa nataka niwaambieni huyu Mwarabu, MOROCCO anatuzidi rangi weupe, MOROCCO anatuzidi magorofa, MOROCCO anatuzidi Kiarabu, wanatuzidi fedha na kula asali, sio kisoka. Kisoka tumebadilika Tanzania. Kuna mchezaji mmoja anaitwa Baka, kuna mchezaji mwingine anaitwa Jobu pale roundabout pale kati na Kagoma, nina mdakaji mpaka mkuu wa mkoa kaweka gari, atapita wapi MOROCCO? Naam.
Una tiketi hapo?
Ah, sina tiketi.
Nakupa tiketi uingie uweze kuishuhudia Taifa Stars, kwa sababu inatakiwa kila Mtanzania ashuhudie tunavyofuzu kwenda nusu fainali.
Nashukuru. Inshallah.
Sisi kama Watanzania tuna kocha ambaye anaitwa MOROCCO. Kwa kukutana na MOROCCO ni kama vile tunakutana na kocha wetu. Kwa mimi nasema kwamba shetani inatakiwa kwamba ukaishuhudie Taifa Stars inavyoenda nusu fainali. Kwa mimi nachokuomba tiketi hii hapa VIP.
Nashukuru.
VIP.
William yuko wapi?
Kwa ina maana kwamba mimi nimekununulia tiketi, kwa hiyo inabidi uishuhudie.
William, William, njoo samani. Mkaa hapa. Hawa ndio yani ukisikia mtu anaoipenda Tanzania mpaka ataka kufa huyu anaipenda Tanzania. William, nataka nikuulizeni swali. Nchi zote za Afrika ni timu gani yenye jina zuri kati ya Taifa Star au Brazil? Ni ipi jina zuri?
Taifa Star.
Haya, kati ya MOROCCO na Tanzania ni wapi watu weupe?
MOROCCO ndo weupe.
Na haya magorofa?
MOROCCO ametuzidi.
MOROCCO.
Kisoka?
Tanzania.
Tanzania.
Taifa Star oye!
Yaani kwamba
Oye.
Mama Samia oye!
yani wale wametuzidi rangi tu, lakini sio kisoka.
Safi. Sasa ndugu waandishi wa habari, nataka niwaambieni ukweli, sio kisoka tu, mpaka boksa, kila kitu, mpaka mabarabara. Serikali imejipanga kutuletea furaha ya mipira, furaha ya maendeleo. Sisi tunataka nini sasa? Nataka niwaambie, nakwambieni William, hii Taifa Stars haijatengenezwa kwa ajili ya chane.
Ndio.
Mwaka huu, mwaka kesho, miaka miwili tunaleta kombe la dunia. Taifa Stars, narudiani tena, tunaleta kombe la dunia na kombe la Afrika na la chane. Niweke hadi William, kama tunaleta kombe la chane, Nyamonge yuko wapi?
Weka hadi. Hebu weka hadi hapo.
Nyamonge, Nyamonge supporter, mdhamini wa walemavu Tanzania. Naweka hadi kwa serikali yenyewe.
Sawa.
Serikali yenyewe tusipoleta kombe la chane, naomba serikali ichukue kiwembe ninyoe kipara.
Ndio.
William na raia wasingilie mkiwa nanyolewa kipara.
Wa Kenya wakija.
Narudiani tena, Kenya ikija inapigwa goli 10. Tulichomfanya Idi Amin Dada ndio tulichofanya Kenya. Hii ni Tanzania imebadilika. Tuna watu roundabout pale, kuna Kagoma, kuna kipa kule, kuna Faitoto, mtoto hajawahi kufanya chochote pale. Songo Nozembe. Narudieni tena William wa Simba, narudieni tena. Leo atachofanywa MOROCCO, atapigwa goli 2, watatuambia kati ya barabara mbili, Nyerere Road na Mandela Road.
Mandela Road, ipi barabara kuu?
Ni ipi kubwa? Tuijui sisi. Tuna viongozi, tumejipanga. Tanzania tuna madola na mabilioni na matilioni, wanatuzidi nini? Tanzania oye! Taifa Star oye!
Oye, oye.
Kaeni kwenye vibanda, angalieni Taifa Star. Kaeni kokote, angalieni Taifa Star.
Sio waje Benjamin Mkapa. Waje Benjamin Mkapa bwana.
Naongeleeni watu wa mikoani.
Aha.
Narudieni tena, William sasa hivi una miaka 29.
Sawa.
Tangu uzaliwe ushawahi kuona watu wanajaa hivi?
Hapana. Sijai kuona.
Waga ni Simba na Yanga, lakini kitaifa huyu ni mama daktari anayotuletea amani na furaha na maendeleo.
Ni historia. Hamna.
Chini ya daktari huyu, mimi nilikuwa nasemaje? Kama vipi nini katiba ibadilishwe, huyu awe rais wa milele, asitoke, anaenda wapi? Analeta mazuri, mabarabara, kila kitu. Nchi yetu haina mashoga, nchi yetu haina malaya, nchi yetu iko vizuri. Na hata Yesu akishuka atashukia hapa. Au William, nimechanganyikiwa ni kweli?
Umechanganyikiwa kidogo.
Ni maoni yangu. Nchi yetu takatifu. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania, viongozi wote wa Tanzania wakae miaka mia mia. Mwenyezi Mungu mbariki daktari wetu anaweka kila goli milioni ngapi? 10. Mama Samia mitano tena.
Katoa 200 sasa hivi.
Mama asante kutukuzia soko. Najua unavyowafurahisha Watanzania, wafurahishe kwenye mipira. Huyu mama kaletwa na Mungu, nendeni Tanzania ukaiokoe. Na Mheshimiwa Rais kaisha staafu. Sita staafu bila kuleta makombe kati ya matatu. La AFCON, La Chane au timu mbili Simba na Yanga kuleta la klabu bingwa au shirikisho. Huyu ndio daktari William wa Simba.
Naam.
Nashukuru umetoa tiketi kwa watu 30 umewapa, na ukiwa na Nyamonge supporter mdhamini wa walemavu mmetoa tiketi. Mungu awabariki, uzidi kuwabariki. Naitwa Baba Rabiat.
Sawa sawa.
Umetisha sana baba.
Na mimi nashukuru sana.
Leo wanakula goli ngapi Waarabu?
Naongea ukweli watazuia, lakini kipindi cha kwanza goli ni moja, niongee ukweli. Yani goli linaingia hili ni moja, narudiani tena. Taifa Stars tusipoleta kombe la Chani, naomba serikali yenyewe nikamate inyoe kipara. Ainyoe kipara kabisa na raia wasingilie au enikate kichwa. Alafu hicho kichwa serikali ikipige kona na raia wasingilie. Nyamonge supporter mdhamini wa walemavu. Nyamonge baba ambao nadhamini vilema na wao wasingilie nikiwa nakatwa kichwa na serikali. Na raia wasingilie. William Mwendo raia namba moja, usinionee huruma.
Sawa.
Kama Taifa Stars tutaleta nini? Kombe la Chani. Asante Tanzania, na upenda mlima wa Kilimanjaro, naipenda bandari, na wapenda viongozi wa serikali. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania. Kila mwananchi wa Tanzania afikishe miaka 100 ndo afe. Baba Rabiati, Baba Rabiati.
Baba Rabiati umetisha sana bwana.
Na mimi nashukuru pia.
Tukutane uwanjani.
Thank you.
Dakika 90 tena zikiisha tutakutana tena.
Thank you.
Asante sana.
Na mimi nashukuru pia.
Asante sana.